Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hizi ni taarifa za KTN Leo. Nite Manzu, karibu. Wakili Ahmednassir Abdullahi sasa anataka hatua za dharura kuchukuliwa dhidi ya mkurugenzi mkuu wa idara ya CID Ndegwa Muhoro kwa madai ya kuhusika na hongo ya shilingi milioni 50 ili kubatilisha kesi ya Tatu City. Kando na hayo, wakili Ahmednassir amemtaka mkuu wa polisi kuanzisha uchunguzi dhidi ya afisa mkuu wa CID kwa kuongoza mitandao ya wafisadi serikali. Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Francis Ndegwa Muhoro, do swear that I be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya.
Francis Ndegwa Muhoro, mkurugenzi wa CID ambaye tangu kuteuliwa kwake Agosti mwaka wa 2010 amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa tetesi na kashfa ya uongozi wake unaodaiwa kujawa dhulma kwa maafisa wadogo wa CID pamoja na kuabudu pesa badala ya haki. Wakili Ahmednassir Abdullahi sasa ameiandikia barua tume ya kupambana na ufisadi EACC pamoja na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko akitaka Ndegwa Muhoro achunguzwe mara moja na kufunguliwa mashtaka kwa madai ya kupokea hongo, kufutilia mbali kesi ya aliyekuwa mkurugenzi wa Banki Kuu ya Kenya Nahashon Nyaga na washukiwa wengine 7 waliotajwa katika kesi ya mradi wa Tatu City. Katika barua hii, Ahmednassir amemkashifu vikali Ndegwa Muhoro kwa kupokea hongo ya shilingi milioni 50 pamoja na ekari 300 za ardhi ili kuwashtaki wawekezaji kutoka nje badala ya Nahashon Nyaga.
I will subject myself to the Constitution.
Ahmednassir aliendelea kusema kuwa Ndegwa Muhoro aliwatumia maafisa wake aliyowachagua binafsi kuharibu mwelekeo wa kesi hiyo ya ardhi ya ukubwa wa ekari 1183 inayogharimu shilingi bilioni 5.3. Kwenye waraka huo, Ahmednassir amemlinganisha Ndegwa Muhoro na wakuu wa kundi la mafia, akisema anatumia mbinu sawa kuwahangaisha na kuwahadaa baadhi ya walalamishi katika kesi mbalimbali. Duru zinatuarifu kuwa EACC imefungua faili ya uchunguzi dhidi ya mkurugenzi huyo wa CID, huku wakili Ahmednassir itarajiwa kuwasilisha ombi mahakamani kutaka Ndegwa Muhoro atajwe kuwa asiyefaa kuongoza idara ya polisi wa jinai almaarufu CID, ambayo inahitaji afisa mwenye tajriba bora zaidi. Mingairi na hayo, wakili Ahmednassir pia amemtaka kiongozi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kumtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet kumchunguza Ndegwa Muhoro mara moja. Kitengo cha CID kimekuwa kikitazamwa kwa jicho la tatu tangu na sakata ya ufisadi ya NYS, na iwapo madai ya Ndegwa Muhoro kupokea hongo ya shilingi milioni 50 yakawa ya kweli, basi huenda kuna kasoro ndani ya kitengo hicho. Mohamed Ali, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, ndio hali ya Kenya hiyo. Kila wiki inayoisha basi huwa hakukosi la kutokea, hasa kuhusiana na swala hili la vita dhidi ya ufisadi. Kwingineko, Gladys Boss Shollei amekanusha kuhusika kwa njia yoyote ile kwenye sakata iliyobatizwa kwa jina la Kiingereza yani Chicken Gate katika tume ya uchaguzi nchini, ambapo baadhi ya maafisa wanatuhumiwa kupokea rushwa kutoka kwa kampuni ya Smith and Ouzman kutoka nchini Uingereza. Shollei aliyehojiwa mapema hii leo na tume ya kupambana na ufisadi nchini yani EACC aliwaambia waandishi wa habari kwamba kwenye nafasi yake kama naibu afisa mkuu katika tume ya muda yani IIEC ambayo ilibanduliwa, hakuhusika kwenye taratibu za ununuzi wa aina yoyote ile. Franco Tieno anayo taarifa hiyo.
Tume ya EACC ilimhoji Gladys Shollei kuanzia saa 2 asubuhi hadi mwendo wa saa 5 katika mojawapo ya misururu ya mahojiano yanayotafuta ukweli juu ya madai ya upokeaji rushwa miongoni mwa baadhi ya maafisa wanaohudumu na waliohudumu katika tume ya muda ya uchaguzi nchini. Shollei alihitajika kufafanua jinsi mnamo mwaka 2010 tume iliyokuwepo wakati huo kusimamia uchaguzi nchini IIEC ilishughulikia ununuzi wa karatasi Kutoka nchini Uingereza. Aliwaambia wanahabari kwamba akiwa naibu afisa mkuu, majukumu yake hayakufungamana na masuala ya fedha.
When I was at the Electoral Commission, I was involved in election operations, voter registration, and voter education. And then procurement, finance, and human resources fell under the CEO. So I only had two directors under me.
Alisema kwamba aliiandikia ofisi ya kuchunguza ubadhirifu wa fedha nchini Uingereza pindi tu vyombo vya habari vilipoanza kuangazia sakata hiyo.
2014, I did write to the Serious Fraud Office. Personally, I took initiative, and they promptly wrote back to me and confirmed that I was neither a co-conspirator or an indictee.
Kadhalika aliinyoshea kidole cha lawama tume ya EACC akidai kwamba imekosa umakini kuwaanika wahusika wakuu kwenye sakata hiyo ya Chicken Gate pamoja na sakata nyinginezo za ufisadi nchini.
That I'm 2 years ahead of them, because I did find out the information from the Serious Fraud. I carried out my own investigation 2 years ago. They're 2 years late. And that's why one wonders why it would take them 2 years investigation. It doesn't mean that they have to wait for the case in London to be over for them to start investigating.
Ofisi za kiongozi wa mashtaka ya umma pamoja na tume hiyo ya EACC zimekuwa zikilaumiwa kwa kufumba macho yao wakati tayari mahakama moja nchini Uingereza imeshawapa kifungo gerezani wahusika wakuu wa utoaji rushwa kwa tume ya uchaguzi nchini na baraza la mitihani nchini Kenya. Frank Otieno, KTN News, Nairobi.
Walinzi wanaomlinda gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho wameondolewa kufuatia agizo kutoka kwa mkuu wa usalama ukanda wa Pwani Nelson Marwa. Mapema wiki jana, Marwa alisikika akitoa matamshi makali ambayo yameibua hisia yakiwalenga gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho pamoja na mwenzake kutoka kaunti ya Kilifi Amason Kingi. Marwa alidai kuwa wawili hao waliwatuma vijana pamoja na maafisa walionaye kuleta rabsha wakati wa uchaguzi mdogo eneo bunge la Malindi. Hata hivyo, makao makuu ya idara ya polisi jioni hii imetoa taarifa na kusema kwamba hawajawaondoa wote ila wamewapunguza hadi watano kutoka 15 na hatua hiyo itasambazwa kwa magavana wote 47.
Nani atadefend wa Kenya? Orders wamepewa Joho, wamepewa Kingi, wamepewa Aisha, ndio wanapiga wananchi. Jameni, somebody must stand up and take up responsibility. Kwani hawa ni Mungu? Are they gods? Wao ni Mungu? Are these people gods?
I'm also informed they have been to my residence and also withdrew the AP officer that is manning my house, and also the officers that were manning here, the office of the governor, have also been withdrawn. I have been in touch with the regional coordinator who says that he may not be able to respond to me now. I may have to wait for some time before I get feedback after they have been instructed to be able to talk to us.
Kwingineko, baada ya kuachisha kazi machifu 7 katika kaunti ya Meru mapema hapo jana jioni, katibu katika wizara ya masuala ya ndani mwa nchi mapema hii leo alifika huko Nyeri na kuibua wasiwasi mwingi miongoni mwa machifu. Daktari Kibisho Karanja amewasili kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu ambapo ameongoza operesheni ya kumwaga pombe katika maeneo mbalimbali. Machifu wawili walipewa onyo kali mbele ya raia ambao waliofika kuhudhuria mkutano wa hadhara katika eneo la Witemere. Mwanahabari Carol Nderi anaarifu zaidi.
Baada ya kuachisha kazi machifu 7 katika eneo la Meru hapo jana, katibu katika wizara ya masuala ya ndani Dr. Karanja Kibicho amefika katika eneo la Nyeri na kuzua tumbo joto miongoni mwa machifu. Katika mkutano wa hadhara katika kitongoji cha Witemere, manaibu chifu walishangaa kusikia majina yao yakitajwa. Katibu Kibicho aliwaamuru kufika mbele ya umati,
Mwingine anaitwa Benson Kiroga Kimani, iko hapo. Hawa mnawajua? Kwani mnanyamaza?
huku wakionekana kukanganyikiwa. Manaibu chifu hao John Maina Thiongo na Benson Kiruga Kimani hawakuwa na budi ila kuitikia mwito. Mmoja hata hakuwa na sare za kazi. Na kilichofuata,
Nyinyi msipochunga nitakuja kutolea kofia hapa.
Ya watu, last warning. Juu hatuwezi kuwa nyinyi mko kwa payroll ya serikali na ile kazi tunafanya, tukipita mbele mnarudi mkiharibu. Si unajua last warning ni nini? Hiyo ndio ya mwisho.
Ni afueni ya muda Kibicho alionekana kuwasamehe, lakini akawapa onyo kali. Mitungi ya pombe iliyokuwa imenaswa mafichoni ilikusanywa yote hapa Wetemere.
Sasa wasee wale wako nyumbani hawawezi fanya chochote, hawalishi watoto.
Lakini Susan Mombi Mwangi aliye na umri wa miaka 29 alitushangaza kwa kukiri kuwa yeye ni mlevi chakari.
Mimi nakunywaga pombe ili nilishe watoto wangu. Alafu kwa hiyo pombe obvious I'm a sex worker. Alafu ni kukosa kazi. Kukosa kazi.
Awamu hii watakaofuatwa ni wahusika wa ngazi za juu katika biashara hii ya pombe duni, kuanzia watayarishaji wakuu katika viwanda na wauzaji wakuu, huku machifu na manaibu wao wakihimizwa na kukumbushwa kuwa wakiendelea kutepetea kazini na kukosa kumakinika, wao pia hawatakuwa na lao. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Mtoto wa miaka 5 ambaye alinusurika kifo katika ajali ya Salgaa hatimaye ameungana na jamaa hospitali ya Nakuru Level 5. Angela Watenge alinusurika katika ajali ambayo wazazi wake wawili walifariki. Angela tuliweza kumwangazia hapa katika KTN leo hapo juzi akitoa maelezo kuhusu anakotoka akiwa kitandani mwake katika hospitali hiyo. Mashirima Kapombe na taarifa zaidi.
Shangazi yake mtoto Angela anazuia machozi kumtiririka mbele ya mpwa wake alinusurika kifo katika ajali ya barabarani Salgaa siku ya Jumatatu. Wazazi wa Angela walikuwa miongoni mwa watu 7 waliofariki katika ajali hiyo.
Hatukuwa tumetarajia inaweza tokezea. Ilikuwa saa 6 ya usiku nika.
Kufika kitu kama saa 8 ya usiku, nikamwambia shemeji yangu ambaye anaitwa Robert, ambaye amemuoa dada yangu. Nikamwambia ya kwamba kama iwapo simu yako inaingia internet haraka, hebu jaribu kidogo tuone. Alipojaribu kutazama ikaleta majina ya huyu mtoto. Hapo ndipo niliamini na nikajua ni ukweli ya kwamba ndugu yangu na shemeji yangu wamekwisha fariki.
Siku ya Jumanne, KTN Leo ilimwangazia mtoto Angela ambaye alitoa maelezo ya alikotoka na kutaja majina ya ndugu zake katika juhudi za kuwafahamisha jamaa zake aliko.
Na baba anaitwa nani?
Robert Matanda.
Eraben Matenge. Na kwenu ni wapi?
Kwa Blaki.
Kwa Blaki.
Mtoto Angela mwenyewe alionekana mtulivu jamaa zake walipofika. Akiwa na pipi mkononi, ufahamu kuwa wazazi wake Robert Matanda na Stella Ebei hawako tena haukuweko, huku akionekana kutulia tu labda kwa maumivu ya majeraha aliyopata. Mkimbiaji maarufu Tegla Loroupe aliwataja wazazi wake kama watu walioleta mabadiliko katika jamii.
Ndio walikuwa watu wenye walikuwa wakipigana msituni, lakini akakuwa mtoto ambaye alikuja akawachana mambo hayo. Tumeeneza ya amani kwa hii country. Matanda amekuwa one of our spokesperson.
Babake Angela, Robert Matanda, alikuwa mkereketwa wa amani miongoni mwa jamii za wafugaji chini ya wakfu wa amani wa Tegla Loroupe. Mashirima Kapombe, KTN News.